Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu ambaye unaendelea kufuatilia ziara yetu ya Sheikh Sabas Al-Kubra ambaye ameingia maeneo ya Pemba hapa, na hapa ni sala ya Juma imeisha mida hii tumemaliza, na ametoa darasa kubwa sana, ametoa mawaidha makubwa sana kuwahi kutokea hapa maeneo ya Pemba, na tutazungumza na baadhi ya watu mmoja mmoja, tutazungumza na baadhi ya waumini tofauti tofauti walioingia maeneo haya ya Pemba hapa. Assalamu alaikum Sheikh.
Salamu hali Shekhe.
Tugeukie huku Sheikh.
Naam.
Ujio wa Sheikh Sabas Al-Kubra maeneo haya ya Pemba kwako unaakisi kitu gani?
Nimejisikia furaha tu sana tu, na hasa ukiangalia ni karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Unajisikia furaha na ndio,
Tumejisikia furaha kwa sababu ukumbusho humfaa mwenye kuamini, naye amekuja kutukumbusha inshallah.
na ametoa darasa la alifu, tuijue vizuri Qur'ani kuanzia kwenye alifu. Kwako wewe kitu gani ambacho unaondoka nacho kutokana na hilo darasa?
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu nimejifunza kuna baadhi ya watu wanasoma Qur'ani kwa kuijua tu, kuna baadhi ya watu wanasoma Qur'ani kwa kuisoma kama Qur'ani, lakini kumbe kila herufi moja ina maana yake, ina maana yake.
Ndio, kila herufi moja ina maana yake. Basi inshallah tuendelee kuitikia dua. Ndio, bado tupo maeneo haya ya masjidi hapa, msikiti wa Ijumaa wa hapa maeneo ya Chake Chake Pemba, ambapo Sheikh Sabas Al-Kubra alikuja hapa kutoa mawaidha mawili matatu, na alikuja kupata ibada maeneo haya, ibada ya maeneo haya, ibada ya Ijumaa, na tutaendelea kuongea nao baadhi ya waumini wawili watatu walioingia maeneo haya. Pia tutaongea na Maalimu Yahya. Maalimu Yahya tutaongea naye sasa hivi hapa, tutazungumza naye masuala mawili matatu. Maalimu Yahya ambaye sasa hivi unachokiona hapo, kwanza kabla ya yote ni wanapeana mikono baadhi ya waumini. Ndio, Sheikh Sabas Al-Kubra anapeana mikono na baadhi ya waumini waliofika hapa maeneo ya msikiti huu wa Ijumaa hapa maeneo ya Chake Chake Pemba. Huyo ni Sabas Al-Kubra, wengi wanamuita Mwamba, na leo siku ya Ijumaa leo amebahatika kuja kupata ibada, kuja kuswali hapa katika masjidi hii, masjidi ya Ijumaa maeneo haya ya Chake Chake Pemba hapa. Wamepata furaha sana, wamepata elimu, faida nyingi zimepatikana hapa, na tumeona baadhi ya watu wanaulizia namba zake za simu, anapatikanaje huyu mwamba, anapatikanaje huyu mwamba Sabas Al-Kubra anapatikanaje? Wengi wameuliza hicho kutokana na huduma zake kuwahi kutokea. Huwaga ni ikikupata kwanza, ikikupata fursa kama hii unatakiwa uichangamkie, na ndicho ambacho anachokifanya watu wa maeneo haya Chake Chake Pemba. Lakini kama hiyo haitoshi, namba zake za simu ni 0654861386. Kwa wale ambao wanaotutazama sasa hivi hawajaifahamu vizuri, namba yake ni 0654861386 ni namba yake ya simu ambayo sasa hivi hapa huwa tunaendelea kuongea na baadhi ya waumini wawili watatu kutokea hapa. Nipo na Maalimu Yahya. Maalimu Yahya, asalamu alaikum.
Naam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tupo hapa, tupo katika ziara kuu kabisa ya Sheikh Sabas Al-Kubra.
Naam.
Kwako wewe inaakisi nini hii ziara yake kuingia kwa mara ya kwanza maeneo ya Pemba?
Naam. Hii ziara mimi nashukuru alhamdulillah kwa kufika mara ya kwanza hapa katika sehemu ya Pemba, na tukiwa leo hii tupo katika msikiti wa Miembeni Chake Chake Pemba.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Huu ndio msikiti mkubwa wa Chake Chake Pemba kwa hapa katika wilaya ya Chake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, tumefarijika sana.
Ndio.
Sheikh wakati alipofika katika msikiti huu kabla ya swala ameingia hapa na tumeswali pamoja naye na baadaye akatoa mhadhara huu, tumefaidika inshallah, na bado tutaendelea naye vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio, moja ya faida ambayo mliofaidika nayo, kwa sababu tumeona hapa ametoa moja ya mawaidha yake ni kuhusiana na Qur'ani, kuhusiana na alifu, tuitumie vizuri alifu, tutumie vizuri Qur'ani. Kwako hiyo inaonyesha kitu gani kwako hii faida ambayo?
Inaonyesha dalili kwamba ni faida kubwa, kwa sababu kama vile alivyosema katika ile aya Mwenyezi Mungu kashtakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika umati wangu umechukua Qur'ani, lakini Qur'ani wameiacha.
Ndio.
Na ni kweli Qur'ani tutakuwa tumeiacha. Kuna watu wanajua kuisoma tu, kuna watu wanajua kuisikiliza tu, kuna watu wanajua Qur'ani kama Qur'ani tu, hawajui kama labda Qur'ani ina faida kubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hapa ni kama kuzinduliwa, tujue kama Qur'ani kumbe ina faida kubwa.
Ndio. Ndio.
Na Qur'ani ina siri nyingi kama alivyotaja wazee wetu wa zamani, walikuwa ni hivyo, walikuwa na faida kubwa, walikuwa wanajua Qur'ani zaidi kuliko sisi.
Ndio.
Ingawa sisi wa sasa tunajiona tunajua zaidi Qur'ani kuliko wazee wetu, lakini kumbe wazee wetu walikuwa na faida kubwa.
Ndio. Ndio.
Kuna kisa kimoja kidogo ambacho kilikuwa kinatolewa maarufu tu kwa vijana au kwa wazee, kinasema kwamba kulikuwa na shekhe alikuwa anasomesha zamani, alikuwa anasomesha akasema bismillahir rahmanir rahim, mtu anahitaji mara kwa mara, basi ina maana kwenye bahari anavuka bila ya kuzama.
Ndio. Ndio. Bila kuzama.
Lakini ikabidi Shekhe mwenyewe sasa, wanafunzi wakachukua wakaenda wakatekeleza lile, wanapita baharini bila ya kuzama, wakaanza kuvua bila ya kuzama. Siku moja akaenda kukirimiwa shekhe kupelekewa zawadi, lakini kufika kule kupelekewa zawadi, shekhe mwenyewe akauliza, mbona mnaletea zawadi kila siku, kuna nini? Akaambia, ndiyo shekhe, juzi ulisomesha sura Bismillahir Rahmanir Rahim, mtu anaisoma akipita kwenye maji hazami, sisi tuliichukua na tukawa tunatumia hivyo na hatuzami. Shekhe akaona ngoja niende mimi mwenyewe sasa. Alipokwenda baharini anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kuingia anazama, kuingia anazama. Hichi ni kisa maarufu tukinatolewa kwa wazee wetu, na vile vile si kisa maarufu, kimo ndani ya vitabu.
Kisa maarufu kinawatolewa.
Kwa hiyo hii ni kusema kwamba kutuzindua kwetu ni kupata faida kubwa, kama kuzisoma kama harfu moja, kumbe ya Qur'ani ina faida kubwa.
Ndio, ina faida kubwa, lakini pia ina baraka kubwa.
Ina faida kubwa, ina baraka kubwa. Naam.
Lakini pia Sheikh Sabas amezungumzia kuhusiana na kuwatunza wazee wetu, maana ni tunu kubwa sana, wana vitu vikubwa sana ambavyo huwa wakiondoka sisi huku nyuma hatuna cha kuendeleza. Nyinyi huku Pemba utamaduni wenu upoje kwa upande wa vijana sasa, kulea vijana ili mradi wapate vitu ambavyo wazee wetu walikuwa wamevifanya na vinaleta tija kwa taifa?
Kwa sasa hivi sehemu zote za ardhi, hata visiwani kwetu Pemba, basi watu wengi wanajishughulisha na mambo mengine tu zaidi kuliko Qur'ani, kama vile kwa sababu simu zimewashughulisha zaidi au mambo mengine yamewashughulisha zaidi. Kwa hiyo Qur'ani ni kama vile isema katika aya ya kwamba mahajura, yani imehamwa. Kwa hiyo watu wengi hawatafuti, na watu wengi ukiwakuta wanashirikiana zaidi na kuisoma Qur'ani mara kwa mara, mara wanasikia kuwa ni shirki. Kwa hiyo lakini Sheikh Sabas al-Kubra leo hii kaja hapa kwa ajili ya kutuzindua. Kwa hiyo inshallah tunatakiwa na sisi tuzinduke hapa kisiwani Pemba ili tulione hili lina faida kubwa, kwani Qur'ani ni yetu na hii ni zawadi yetu tulioletewa na Allah. Kwa hiyo Allah katuletea zawadi sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa zawadi hii tuichukue, tuifanyie kazi. Kwa hiyo na Sheikh Sabas al-Kubra tunatoa shukrani kubwa kwa kuja kwetu visiwani kwa ajili ya kutukumbusha mambo ya Qur'ani. Naam, naam.
Mambo ya Qur'an. Lakini sasa labda kwa uchache ungeambia watu ambao wanaendelea kutufuatilia, wanaendelea kututazama sasa hivi, ratiba rasmi ya Sheikh Sabas al-Kubra kuanzia hii leo kwenda huko mbele, ratiba yake ikoje ikoje?
Naam. Ratiba ya Sheikh Sabas al-Kubra kama ilivyoanza, tumempokea jana kutoka uwanja wa ndege na tukatoka mpaka ofisi ya Mufti, baadaye tukarejea katika sehemu maalum ya Chenjani njia hapo jini kwa Maalim Yahya, na kwa leo hii tumeswali hapa msikiti wa Ijumaa ambao wa Chake Chake Miembeni. Tukitoka hapa sasa hivi tunakwenda Ole Kianga kwa ajili ya kudhuru mazingira yale na kwa sababu ya ufunguzi wa ijtimai. Lakini wakati huu tutarejea baada ya swala ya maghribi, tutaswali msikiti wa Machomane, karibu msikiti wa Kidishi maarufu. Kwa hiyo msikiti wa Machomane. Katika ratiba yake kesho tutarejea tena katika uwanja wa Ijtimai. Tutakuwa pamoja katika uwanja wa Ijtimai. Tutarejea tena baada ya maghribi kuswali msikiti Ngamia wa Machomane, na baada ya hapo tutarejea nyumbani Chanjani njia hapo jini. Hapa ndio maarufu ambapo alipo. Kwa wale wanaomhitaji kuwepo, basi inshallah pale patapokuwepo kwa wiki mbili. Tutazunguruka, tutakwenda mpaka Fundo, yani tuna ziara mpaka Wawete, mpaka Fundo, mpaka Fundo tutafika inshallah. Kwa hiyo ala kuli hali bado tunaye kwa wiki mbili. Kwa hiyo tunaomba inshallah mashirikiano kwa wale wote ambao watakao kuwa na dharura za kibinadamu, basi ina maana shekhe atawaombea dua au watakuwa na masuala katika jambo lao wafanikiwe, kama alivyotoa faida ya nuni na nyinginezo, anawezekana akawapa faida hiyo kwa ajili faida nyingi kabisa, anaweza akawapa kwa ajili ya maslahi yetu ya dini yetu na dunia yetu inshallah.
Faida nyingine nyingi anazo.
Naam,
Ndio, basi inshallah nenda kapumzike Mwalimu Yahya kwa sababu na majukumu mengi sana kuanzia leo.
khair khair inshallah. Kwa hiyo inshallah, shukran shukran, Allah tufungulie khairi, Allah tukubalie shekhe wetu awepo salama visiwani petu Pemba, na baadaye arejee nyumbani salama na atutembelee tena mara nyingine tupate faida zaidi inshallah.
Sawa, biidhnillah, biidhnillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Shukran shukran.
Ndio, bado tu.